Niseme kwamba nimekuwa nikifuatilia sana mchakato huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kutoka alifu, si tunasema alfa, mpaka omega, yani from the grave to the cradle, kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Nimefuatilia kwa kina sana, na nisiwe mnafiki, bahati nzuri sigombei, kwa hakuna mtu atakayesema kwamba huyu tutamnyima kula, tutamwajibisha kwenye chama. Yani mimi niko huru, hata wenzangu wa asasi za kiserikali wanaweza kawajibishwa kwenye serikali kwenye nini zao, mimi niko huru. Kwa nisiwe mnafiki. Zoezi la uandikishaji ndiyo lililotibuka, sio uenguaji. Unaandikisha marehemu, mnaandikisha watoto, mnaandikisha watu hewa ambao hawapo. Na tukajaribu kupiga kelele kwa njia mbalimbali, lakini haijawahi kutokea hata siku moja mtu mwenye mamlaka na TAMISEMI akajitokeza kuongelea zile tuhuma za kuandikisha marehemu. Kwa pale ndipo zoezi lilikuwa lifanya nini? Limeharibika. Imekuja kuchukua fomu na kurudisha fomu, watu wanakimbia ofisi zao. Haya, sasa tukio la uenguaji hili, mimi nimepigiwa simu hata na viongozi wenu wagombea wenu wa ACT kwamba wamekuja wameenguliwa. Na bahati nzuri sana kila sehemu nilikuwa napata taarifa. Mimi nina ndugu zangu ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wengine wako kwenye vyama vya upinzani, kwa ninapata taarifa zote. Kwa sasa huu uhuni uliofanyika sasa sio uhuni tena, nafikiri ni uchafu uliofanyika, kwa sababu uhuni ni namna mojawapo ya mbinu za kisiasa za kijamii. Unaweza ukafanya uhuni ukakubalika. Mimi leo naweza nikawa muhuni nikiwa na umri fulani, nitasema nilipokuwa kijana nilikuwa muhuni. Lakini uchafu haukubaliki kwa mtoto mdogo, hata kwa mtu mzima. Kwa hiyo uchafu uliofanyika sio, yani ni aibu kwetu sote. Ni aibu kwetu sote. Msemaji aliyesema anasema kwamba Ole Ngurumwa ana ujasiri, anasema tunamuomba Mheshimiwa Rais, si tunamuomba huruma. Jamani, hii ni haki ya kikatiba. Huwezi ukamuomba rais kutimiza jukumu la kikatiba aliloliapa. Ameapa kuilinda katiba. Huwezi ukapiga magoti kwamba tutimizie yale uliyoyaapa. Sisi ndio tutakuwa wanafiki. Kwa hiyo ni kusema kabisa wenye mamlaka walioapa kikatiba watimize majukumu yao kikatiba. Basi huu mzalilishi kwa sababu ameapa. Walipita na ilani yao kwamba tukifanya tutafanya 1 2 3. Walivyofanya hawakuapa kulinda ilani yao. Waliapa kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na huu mchakato ni mchakato wa kikatiba. Kwa hiyo wasivunje katiba yetu, wasiisigine katiba yetu, wasiichafue katiba yetu, wasiizalilishe katiba yetu.
waisimamie katiba. Na katika jambo hili viongozi wa dini wamesema, sijasikia sana kwa upande wa dini nyingine, kwa hiyo nitasema kwa upande sisi wa Kristo. Mmesikia matamko yametoka, na hata kama Waislamu wamesema, sitayasemea hayo kwa sababu leo ni Jumapili, mimi nitasema kwa upande wetu. Lakini matamko yaliyotoka yamekuwa ya kuwavalisha nguo, maana vinginevyo lingetoka tamko zito zaidi ya lile. Sasa mimi napanga kuongea na vyombo vya habari. Kwa mambo mengine sita exhaust hapa, lakini itoshe kusema hata viongozi wa dini wameona kwamba kilichofanyika sio sahihi. Lakini hata CCM mwenyewe, Nchimbi mwenyewe ameona aibu mpaka alipokuwa akisema vile vile. Yaani mpaka wamefika mahali wameona aibu. Sasa kwa upande wenu sasa, ninyi nimefurahi kuona shamla shamla hii, lakini na ninyi pia niwapige madongo kidogo, kwa sababu ninyi, nilikuwa naongea na Mheshimiwa KC aliyemaliza muda wake, nikasema ukimuona Jacob Zuma na Ramaphosa baada ya uchaguzi wanajadiliana ili waungane pamoja. Yaani Ramaphosa ndo anatakiwa akajaribu kuongea na Jacob Zuma, akajaribu kuongea na nani anaitwa yule Malema, akajaribu kuongea na wale wa makaburu waliokuwa makaburu wale weupe wale. Sasa ninyi mko katika maumivu makali. Chadema wanalia kivyao, ACT Wazalendo wanalia kivyao. Ni aibu. Mlitakiwa wapinzani muungane katika kipindi hiki. Na bahati mbaya sana ninyi wafuasi mnawachafua viongozi wenu. Wa Chadema watasema viongozi wenu na ninyi mtasema viongozi wa Chadema. Sasa mkiwachafua mitandaoni viongozi wenu, watatoka hadharani kuwa pamoja kuungana kweli? Kwa hiyo kwanza hii tabia ya kumshambulia kiongozi, kumdhalilisha mitandaoni haiwasaidii ninyi. Hata kiongozi wa chama kingine usimdhalilishe. Kwa hiyo katika kipindi hiki unganeni katika kutetea haki yenu iliyopotea. Nikija kwenye hii ilani yenu, sisi kwenye madhehebu yetu kuna vitu vinavyoitwa statement of faith. Akaja mchungaji au padri au askofu au mwinjilisti au katekista, kama ni Waanglikana, akasema, akasimamia mambo ya Kisabato, waumini tu watamkalisha kwamba kaa pembeni. Kama ni Msabato akasimamia mambo ya Kimoravian, waumini watasema kaa pembeni, kwa sababu wanajua zile statement of faith ndizo zinazotutofautisha. Lakini CCM, Chadema, ACT Wazalendo, sio ni CCR, sio nini, kinachowatofautisha nini? Mavazi tu. Sioni tofauti. Ila ninyi mnajitahidi kujitofautisha kwa kuja na vitu kama hivi. Sasa hivi mtu anaenda kule ataanza kusema, atasema mtu atatukana, atafanya nini? CCM anajitahidi kidogo, atasema mama ametutuma hivi. Sasa utaenda kwa watu kama mama ametutuma? Tunamshukuru mama akafanya hivi. Utaenda kwa watu kusema namshukuru mama akafanya hivi. Sisi akija kama ni mwinjilisti amewekwa pale, padri au askofu, ana misingi yake, anasema mnajua. Hata wewe kama ni mgeni Ukatoka kwenye kanisa lingine huko na Ngurukuru si wapi huko, kaingia hapa utasema hii ni kanisa letu.